Umaskini na kwa vijana wetu wa kiume. Huwezi kuwa waziri mwenye dhamana ya jinsia zote mbili, unakuja na mpango wa jinsia moja. Na haya mambo ya feminism ndio yanatuletea tabu, yatazidisha ushoga, yatazidisha ulawiti, yatazidisha mambo ya jinsia moja. Lazima wote twende sawa. Tunataka confidence ya watoto wetu wa kiume kiuchumi. Anaweza kwenda kutoa posa, anaweza kwenda kutoa mahari, anaoa ili tamaa zake za mwili amalize kwa mke wake na sio kwa watoto wetu.
Taarifa, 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 taarifa,
Mheshimiwa Mwenyekiti,
taarifa.
Malizia.
ninaomba tu nimalizie.
Taarifa.
Haya, Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, taarifa yako kwa ufupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipenda kuweka sawa jambo moja, manake nimeona mchangiaji analirudia kila wakati kwamba anaona kama vile wanawake wanapewa privilege sana kuliko wanaume na kwamba anahisi ni tatizo la kimuundo. Hapana. Nilipenda kumpa taarifa kwamba katika mikakati ya kuleta usawa kwenye jamii, mara zote wanaotunga sera wanaangalia kundi ambalo kwa muda mrefu limekuwa likikandamizwa na mifumo ya kijamii na kiuchumi systematically. Kwa hivyo kutoa kipaumbele kwa wanawake, kutoa kipaumbele kwa watoto wa kike ni jambo la msingi, kwa sababu mifumo ya kijamii tayari inatoa kipaumbele kwa wanaume.
Mheshimiwa Jesca, asante Mheshimiwa Jesca, unaipokea taarifa.
Usipokee hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo taarifa siipokei.
Sawa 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 sawa, usipokee.
Siipokei taarifa yake kwa sababu kama hayo makundi ya kijamii anaona yanawapaga wanaoshindwa, wanaoonekana wanaonewa. Hivi sasa hivi watoto wetu wa kiume waonewe wanavyoingizwa kwenye ushoga? Mmetoa kipaumbele gani? Taarifa yake siipokei na ninashangaa kwa sababu pia inatoka kwa mwanaume, sijui kwa nini. Alafu daktari,